Kwa majina naitwa Coach Ndovu, mi ndio coach wa Nakuru City Queens Academy na Shabab Ladies, na zinacheza ligi ya FKF County League. Ligi kwa upande yangu iko mzuri, manake vile niliamua kuja kulea watoto, so sina pressure yote, pressure yote sina kabisa. Watoto wana train vizuri, wanacheza vizuri, wanajibamba, game iko sawa. Kwa kweli wala watoto wenye niko nao grade 9 kwa hii season, watoto wako juu kabisa. Hata tunawatarajia kwa game za shule waweze kuwakilisha Muslim Junior School vizuri kabisa, kwa sababu ile mazoezi nimewatrainisha watoto, yani wako tu fit, ambapo hata kwa hii ligi sioni kama kuna timu itafunga hiyo timu ya Nakuru City Queens Academy. Watoto wanasoma shule moja karibu 98% wote wanasoma Muslim Junior School, so inakuwa tu rahisi, ni kutrain tu pamoja. Ikifika siku ya game kila mtu anaenda kwa timu yake, yeah. Nashukuru Mungu kwa sababu saa hizi ukiangalia swa Nakuru yetu kwa hiyo ligi ya wanadada, hiyo ligi ya County League, saa hizi tuko timu 11, na ukiangalia msimu uliopita tulikuwa timu 5. So unaangalia kuna improvement na watu wameamua kuinvest kwa mpira wa wasichana, na niko na imani hivi miaka zinazokuja za hapo mbele national school na national team tutakuwa na wasichana wengi sana kutoka hapa Nakuru. Mimi lengo langu tu ni kulea watoto, watoto wasome. Hiyo tu ndio lengo langu la maana sana yenye imeniweka tu kwa football ni watoto, ku make sure watoto wanacheza na talents zao zinawapeleka kwa shule na pia zinawaletea chakula kwa meza. Yeah. Mimi ningeomba tu federation kutokea national office waweze pia kuinvest kwa hizi ligi za mashinani, manake ndio mchezaji afike kuwa level ya national player ni ametoka huko chini. So mahali penye tunalelea watoto kutoka hapa chini, tunahitaji federation ikaweze kutusupport na kits, sana sana hizi balls na hizo cones ndio zitatusumbua kabisa, challenge kubwa kabisa kwa hapa chini na boots, kwa sababu watoto wachezaji wengi wasichana wanatoka katika humble backgrounds, so tunahitaji support kabisa, na hata si federation tu, kama kuna yule mtu yoyote mwenye anaweza guzwa ama mtu yoyote mwenye ambaye anaona anaweza saidia kulea mtoto mahali, manake kukua coach wa mtaa ama coach wa community sio mchezo, inahitaji mambo mingi sana, na bila support ya community ama mtu yoyote tu mwenye ako na uwezo wa kuweza kusaidia. By the way, hii dunia bwana, sisi wote ni wapita njia. Hiyo ndio kitu mimi najua. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu ambaye ako karibu na wewe, msaidie. Huwezi jua ya kesho ni gani. Manake tunaambiwa mkono ambaye unatoa ndio ambaye unafanya nini? Unabarikiwa. Yeah. Kitu ya kwanza kukuza soka wanadada inastahili kwanza wewe mwenyewe ujitolee. Once ukishajitolea mambo mengine nakujaga tu baadaye. Manake lazima kwanza ucreate time ya kuweza kutrainisha watoto. Unajua mtoto msichana kabla ajue mpira inafaa kupigwa pasi hivi, inafaa ipigwe pasi hivi, inagharimu zaidi, inagharimu sana. So kama wewe uko pale nyumbani na uko na uwezo wa kuweza kusaidia watoto waweze kujua mpira, watoto wasichana, jitolee tu kawasaidie. Malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.